Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuchangia katika wizara hii adhimu. Napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika wizara hii, lakini pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kuniteua kuwa naibu waziri kivuli wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumshukuru waziri wangu Mheshimiwa Salome Makamba kwa ushirikiano ambao umenipa katika kuandaa hotuba yetu, lakini pia na kushauriana mambo mbalimbali yanayohusiana na wizara yetu kivuli ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, na mambo kadhaa na mimi ya kuchangia kwenye wizara hii, na ningependa moja kwa moja nianze na swala zima la katiba, kwa maana ya marekebisho ama mabadiliko ya katiba na sheria mbalimbali za nchi ambazo zimekuwa ni kilio cha watu wetu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na kilio cha muda mrefu cha kuhusiana na tume ya uchaguzi ambayo inaundwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 74. Mheshimiwa Spika, tume hii mwenyekiti wake, makamu mwenyekiti na wajumbe wamekuwa ni wateule ambao wanateuliwa na Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa katiba sisi wote tunajua kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania ni Mheshimiwa Rais, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ndiyo kapewa mamlaka ya kuteua wenyeviti na makamu wenyeviti na wajumbe wa tume ya uchaguzi. Katika mazingira hayo, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wadau mbalimbali na vyama mbalimbali vya siasa vikiona kwamba wanakosa fair game ya kuundwa kwa tume hii ya uchaguzi kwa sababu anayeunda tume tayari na yeye ana upande wa chama cha siasa. Kwa hiyo basi ilikuwa ni mapendekezo, kama itaipendeza serikali, walete marekebisho ya kikatiba ili basi wadau wote wa siasa kwa maana ya vyama vya siasa na viongozi wake na washiriki wake waweze kuhusishwa katika mchakato mzima wa kuchagua viongozi wa kuendesha tume yetu ya uchaguzi, lakini pia na wajumbe wao, ili tuweze kupata tume huru ambayo itakayoendesha mambo kwa usawa na watu wote watakuwa na amani. Mheshimiwa Spika, licha ya hiyo bado sheria yetu ya uchaguzi imeweka wakurugenzi wa majiji, wa manispaa, wa miji na halmashauri mbalimbali kama wasimamizi wa chaguzi hizi. Na Mheshimiwa Spika, wakurugenzi hawa na wenyewe wamekuwa ni wateule wa Mheshimiwa Rais. Hivyo basi inapelekea wakati mwingine na wao kuwa na interest na watu waliowateua, lakini pia tumeona wakurugenzi kadhaa wakitangaza nia katika maeneo mbalimbali na wenyewe wanataka ubunge, kitu ambacho kinaweza kikapelekea na wao wakaanza kuhujumu kazi za wabunge wa maeneo mbalimbali kwa sababu na wao wana interest za kuwa wabunge. Hivyo basi ni mapendekezo ambayo ningependa kuiomba serikali tuone ni namna gani tutaondoa wakurugenzi kwenye nafasi hizi za kusimamia chaguzi zetu na kutangaza wabunge, kwa sababu na wao wana interest na eneo hili na tayari wameanza figisu. Kuna majimbo tumeyasikia huko kanda za juu kusini, huko Pemba, wapi Mbeya, huko Iringa, kuna majimbo ambayo tayari klipu za wakurugenzi zimesikilizika zikienda kwenye majimbo ya watu zikitaka na zenyewe nafasi ya uchaguzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tukiendelea kuwa na wasimamizi wa design hizi, inawezekana kabisa wabunge wengi majimbo mbalimbali wakahujumiwa kwa sababu wanaotusimamia, wanaotutangaza na wao wana interest ya kuwa wabunge. Kwa hiyo ningependa kulishauri bunge na kuishauri serikali waone ni kwa jinsi gani tunaweza tukawatoa hawa watu na tukaweka watu wengine ambao watakuwa ni mbadala, ambao watatenda haki katika kusimamia chaguzi zetu na kutangaza wagombea wetu ambao watagombea sehemu mbalimbali. Lakini pia tumeona sheria inatoa mamlaka kwa watumishi wengine wa serikali kusimamiwa kama kuchaguliwa kama wasaidizi wa usimamizi wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali. Na kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tumeshuhudia watu wakiondoka na fomu maofisini, watu wakikimbia na fomu maofisini, watu wanarudisha fomu za uteuzi wanakuta ofisi imefungwa. Hili limekuwa ni kilio cha muda mrefu. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume huru ya uchaguzi, Tuhakikishe kabisa kwamba tunaweka matakwa ya kisheria ya kuwataka wasaidizi wasimamizi wa uchaguzi waweze kukaa katika maeneo husika, waweze kutoa fomu kwa wakati, na fomu zikirudishwa kwa wakati waweze kukutwa maofisini na waweze kupokea fomu hizo ili kutenda haki kwa Watanzania na wagombea wa nafasi mbalimbali za udiwani, ubunge na rais katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, napenda pia nijikite kwenye swala zima la mwenendo wa makosa ya jinai. Waheshimiwa wabunge mbalimbali wamechangia. Tumeona sasa hivi tuna janga la corona, kuna watu wengi sana ambao wako mahabusu, kuna watu wengi sana ambao tayari wameshahukumiwa. Lakini sasa tukibadilisha sheria zetu za mwenendo wa makosa ya jinai, kwa mfano, kwa makosa ambayo yana dhamana, washtakiwa wasiweze kukamatwa mpaka pale ambapo upelelezi wa kesi zao utakuwa umekamilika. Hili litatusaidia kupunguza mrundikano wa mahabusu na wafungwa magerezani na hivyo kutuokoa na janga hili la corona. Lakini pia hata kwa kesi zile ambazo hazina dhamana, tunaweza tukaweka utaratibu kwamba ndani ya miezi 6 angalau ziweze kuanza kusikilizwa, na hili limefanyika na wenzetu sio mbali hapa Zanzibar tu, katika sheria yao ya mwenendo wa makosa ya jinai tumeona kabisa mwaka 2004 imeelezea ndani ya miezi 6 inatakiwa shauri lianze kusikilizwa. Hiyo itatufanya tupunguze idadi ya mahabusu kuwa wengi na kesi zetu pia ziweze kwenda kwa haraka. Lakini pia ningependa kushauri katika wizara hii swala ambalo lingeweza kuchukuliwa hatua na lingeweza kusaidia wizara ni swala zima la hizi committal court. Kumekuwa na kesi nyingi sana ambazo zinafanyika kwa kuanzia katika mahakama za mwanzo na kupita kama committal proceeding na zikisubiri kwenda kuamuliwa katika mahakama zetu kuu. Nilikuwa naiomba serikali iweze kuweka mkakati na kubadilisha sheria kwamba hizi kesi zinapopita kwenye mahakama ya mwanzo, zinapopita kwenye mahakama za chini, basi mahakimu wa mahakama za chini waweze kuwa na uwezo wa kuangalia zile kesi kama kilichoandikwa kwenye kesi na fakti zilizoko mle ndani kinafanana, au wanaweza wakawaachia huru baada ya kuona kwamba ile kesi haina msingi wowote. Na maanisha nini Mheshimiwa Spika ninavyozungumza hivi? Inawezekana kabisa kichwa cha habari cha kwenye kesi zetu ikawa mtu ameweka labda money laundering ama amewekewa mada, lakini ndani kwenye fakti unakuta kwamba labda mtu ameshikwa ugoni, lakini kwa sababu ni komito, hakimu wa chini hana mamlaka yoyote ya kusema kwamba hii kitu imekosewa ama irekebishwe ama ifanyeje, anaichukua anahifadhi moja kwa moja mahakama kuu, swala ambalo linapelekea mrundikano mkubwa wa kesi kule. Hivyo basi ushauri wangu ni either hizi committal proceedings zifutwe, na kama zitaendelea kubakia basi uwekwe utaratibu ambao utawafanya mahakimu wetu huku chini waweze kufanya determination ya zile kesi pale tu zinapopelekwa, ama ziruhusu pre-hearing ili waweze kuandaa mkakati ambao utasaidia kupunguza mrundikano wa kesi huko baadaye. Mheshimiwa Spika, swala jingine ambalo ningependa kulichangia ni mwenendo wa shughuli za mahakama katika kipindi hichi cha corona. Wabunge wengi wamegusia kwamba tuna mahabusu wengi, kuna hatari kwa askari wetu magereza, tuna hatari kwa askari wetu ambao wanaenda kukamata watuhumiwa, tuna hatari kubwa ya mawakili wetu ambao wanaenda kuwakilisha watu kwa mahakamani, kuna hatari kubwa ya majaji wetu na wao kupata maambukizi. Nilitaka kujua na ningependa kujua mkakati wa serikali dhidi ya kupambana na janga hili la corona katika sekta nzima ya usimamizi wa sheria. Kwa maana tunapoanzia huko mapolisi, tunapoenda mpaka mahakamani, tunapokuja mpaka huku juu, tuweze kujua ni kwa namna gani sasa mahakama na ni kwa namna gani sasa serikali itaweka fungu la kutosha la fedha ili angalau kwa mahakama zetu zile ambazo zimekuwa na ufinyu wa spaces. Umekuta mahakama ina nifinyu sana na watu ni wachache wanahitaji kupata huduma, waweze kuhudumiwa bila kuweza kuathirika na swala hili. Au kwa kuwa serikali sasa hivi inatumia mfumo wa mtandao, waweze kuangalia ni kwa namna gani TEHAMA inaweza ikasave hii society kutokana na janga la corona, iweze kutumika kama mbadala kama hichi ambacho leo hii tunafanya hapa tukiwa bungeni. Mheshimiwa Spika, hichi kikifanyika kinaweza kukaleta matunda makubwa zaidi na tukaweza kupunguza ugonjwa huu wa corona. Lakini pia niwakumbushe Watanzania kwamba ni wajibu wetu sasa kutumia nguvu zetu zote na maarifa pamoja na jitihada zote zinazofanywa na serikali. Ni kipindi cha sisi kama Watanzania kumwomba Mungu sana mchana na usiku ili aweze kutupunguzia makali ya ugonjwa huu.
Ni dhahiri kwamba kwa miundombinu ya kifedha, kiteknolojia na kwa namna yote ile hatuna ujanja mkubwa sana kupambana na janga hili. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu wetu, pia tufuate maagizo ambayo yametolewa ya kufunga na kusali taifa ili tuweze kufika.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Sabrina Sungura.